Leo tumekuja hapa mkoani Geita kukutana na viongozi wa vyama vya ushirika, vile vile na viongozi wa mkoa na viongozi wa wilaya wanaoshirika na kilimo. Lengo letu kubwa ni kuhamasisha usajili wa wakulima, sababu kama mnavyofahamu usajili wa wakulima wapya ambao wakupata fursa ya kujisajili unaendelea na kuuisha taarifa. Kwa sababu tukiangalia mpaka leo nilikuwa naangalia mkoa wa Geita wamejisajili wakulima 61,000 na katika hao 61,000 walionunua ni wakulima 5,000 tu. Sasa tunaona bado matumizi ya mbolea yako chini, lakini hata usajili ukiangalia kwenye forum ya Mkulima ni kwamba waliojisajili karibu 200,000, ina maana tuko nyuma sana. Sasa ili tufikie lengo la wakulima milioni 7 nchi nzima, leo tumekuja mkoani Geita kuhamasisha moja, waende wakajisajili wale ambao kupata fursa wajisajili mwaka 22 23, lakini wale waliopata fursa waende wakauishe taarifa zao. Lakini kama ulivyoona tumekutana nao viongozi wote na tumewaomba waende wakahamasishe ili matumizi ya mbolea yaongezeke, kwa sababu kilimo ni sayansi, kwamba unapotumia input sahihi maana lazima utapata mavuno mengi na mavuno bora. Katika msimu tunaomaliza tulikuwa tuna changamoto ya usambazaji wa mbolea. Sasa safari tumekuja mapema na utaona leo tumekuwa na vyama vikuu vya ushirika vya hapa Geita na vile vyama vya msingi, na tumekubaliana kwamba wataendelea kusambaza mbolea, watasambaza mbolea kwa niaba ya wakulima wao na wale ambao sio wakulima wao. Lakini vile vile tuna kampuni ya TFC na yuko tayari kwamba kwenda maeneo yote ambayo tunaita ni maeneo korofi yasiyofikika, na tumeweka azimio hapa inapofika tarehe 1 mwezi wa 7 maghala yote ambayo tutatambua ya vyama vya ushirika na yale ya serikali yawe na mbolea ili wakulima waanze kununua mapema. Na vile vile kama utavyoona leo tulikuwa tunahamasisha pia wakulima tunahamasisha wakulima waende waanze kununua mbolea mapema. Wanapoanza kununua mbolea mapema, maana kipindi cha mvua zikianza wanatondolea ile misongamano na itasaidia kwamba kuwahudumia kwa urahisi zaidi. Kwa upande wa Geita kinachohitajika ni angalau tani 12,000. Ima tani 12,000 tukipata mkoa wa Geita utakuwa sawa, kwa sababu matumizi yao bado yako chini. Utaona sababu mojawapo pia tunafanya sasa hivi ni kuhamasisha. Tumeona ardhi yao ni nzuri, ila wanashindwa kutumia mbolea na input sahihi. Kwa utaona katika leo ukiacha tu kuomba tusaidie kusambaza, tumewaomba watusaidie kuhamasisha wakulima, kwa sababu kati ya wakulima ambao wamesajiliwa wamenunua wakulima 5,000 tu, ni chini ya 10%. Sasa ili kwamba wapate mazao bora, tuendelee kuhamasisha watumie mbolea ukiacha hizi mbolea za asili, lakini lazima vile watumie mbolea hizi za viwandani. Leo pia tumekuwa na wataalamu, tuna baadhi ya wataalamu wa udongo, kuna wataalamu wa kilimo. Lengo pia ni kutoa elimu, kwamba tutatoa elimu katika level hii ya maafisa ugani ili waende kule sasa nao wakapeleke elimu. Lakini bado haitoshi, tutakuja tutapita katika maeneo yao ili kuhamasisha, na tumekubaliana pia tuanzishe mashamba darasa hata katika kama unalima eka 10 weka hata nusu eka kwa kutumia wataalamu mbolea, kutumia wataalamu, kutumia mbolea, kutumia mbegu sahihi, ili unapokuja kuvuna wataona wenyewe kwamba wataona wapi ni waende kwenye hichi kilimo cha ambacho ni cha zamani au hichi cha kisasa.
Leo tumefanya kikao na wadau mbalimbali kutoka halmashauri kwa lengo la kujadiliana namna gani ya kuboresha mfumo wa upatikanaji wa mbolea ya ruzuku, mbolea ya bei nafuu kwa wakulima ndani ya mkoa wa Geita. Hivyo TFRA kwa kuona umuhimu wa kuwahudumia wakulima mapema na kuondoa changamoto zilizotokeza mwaka jana, wameona waanze mapema kwa kukutana na wadau wanaoshughulika na wakulima moja kwa moja. Hivyo tumejadiliana masuala kama mawili matatu ya msingi. Kwanza, kuhakikisha kwamba mbolea inatufikia mapema kama mkoa wa Geita, kwa sababu msimu wa mvua unawahi kwetu. Kwa hiyo tunataka mbolea zifike mapema kabla ya msimu wa kilimo. Lakini la pili, kubainisha AMCOS zitakazotumika kufikisha mbolea kwa wananchi, kwa sababu msimu uliopita baadhi ya maeneo mbolea haikupatikana kabisa. Hivyo tumeona turahisishe mfumo, kwa sababu vyama hivi vya ushirika vipo kila eneo, ngazi ya kata na vijiji. Kwa hiyo kupitia union ni rahisi mbolea zikafikishwa kwenye union, alafu zikaenda kwenye AMCOS na wakulima wakazipata kwa urahisi. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba ndani ya wiki hii tutabainisha AMCOS tutakazotumia ndani ya mkoa wa Geita ili zitumike msimu ujao katika kufikisha mbolea ya ruzuku kwa wananchi wetu.
Lakini hatukuishia hapo, tumesema hivi vyama vya ushirika vitapewa mafunzo maalum na bodi kwa kushirikiana na mkoa ili wajue majukumu yao katika kufanikisha swala hili la kusambaza ruzuku kwa wananchi wetu.
Wakulima ukiangalia mpaka sasa watanufaika sana na hii mbolea ya bei nafuu, kwa sababu ukiangalia ardhi yetu imechoka. Mpaka sasa wakulima wanapolima mazao, badala kwenye eka moja kupata magunia 20 ya mahindi anapata gunia moja na akilima pamba badala ya kupata kilo 800 anapata kilo 100 au 150. Hii inatokana kwa sababu ardhi yetu imechoka, lakini kutokana na hii mbolea ya bei nafuu ya ruzuku itamwezesha mkulima wetu apate faida akilima kilimo chenye tija, akipanda kitaalamu atavuna vizuri, na hii mbolea itamsaidia kuinua zao lake. Cha msingi, mkulima wa leo ukilinganisha na mkulima wa zamani ambaye alikuwa hatumii pembejeo yoyote, alikuwa anapata mazao mengi, lakini mkulima sasa hivi akilima anapata mazao hafifu kwa sababu ardhi imechoka. Kwa msaada au kwa fursa hii ya zao la wakulima mazao yote kwa ajili ya mbolea hii iliyotolewa ya bei nafuu itamsaidia sana mkulima na ataondokana umasikini wa kupata chakula kidogo ili ahangaike na njaa, wakati akilima kidogo tu shamba dogo kwa eka moja apate mazao mengi ya kuweza kutosha. Mbolea sawa ililetwa kwa mawakala. Sasa mawakala wakulima wako vijijini na wakala ameletewa wengine Kahama, Chato, na mkulima anatoka Mbogwe, mwingine Ushirombo. Mkulima nauli tu ya kwenda kuifuata mbolea ni gharama, halafu anaenda kwenye foleni anakaa hadi siku 3 hapati mbolea. Tayari hapo mkulima anapata uzembe au anakata tamaa kusubiria mbolea. Lakini mbolea kama itarudi kwao, sisi kama union vyama vya ushirika tunasimamia wakulima wetu. Wakulima ikishuka mbolea pale kwenye AMCOS, ni rahisi mkulima hata jioni akaenda akachukua mbolea akaweka, badala ya kwenda Kahama akakae siku 3 anasubiri mbolea, halafu inampa gharama. Anaambia mbolea ni ya shilingi 70, lakini ukiunganisha nauli ya kwenda Kahama, nauli ya kwenda Chato, lakini mpaka akifika huko na chakula atakula, ukija kufanya hesabu inagoma, sio 70 tena, inakuwa 100,000. Sasa kama itashuka kwa mkulima chini, tayari itamsaidia kupunguza gharama, kupunguza umbali na atapata huduma kwa wakati. Union au vyama vya ushirika visimamia wakulima wake kwa kusogea huduma. Sisi manufaa angalau sasa tunapofanya huduma kwa wakulima, kila ambacho tunakipata kitarudi tena chini kuwasaidia wakulima wetu, kuwapa huduma nyingine.